Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu wa Islamu, tumeshaeleza mengi tu yanayohusiana na mirathi, na jana tulikuwa tunaelekezana mtoto asiye na baba wa kisheria. Mtoto asiye na baba wa kisheria tumemweleza jana, na leo tutajifundisha ujumla wa wanaostahiki kurithi. Baada ya kueleza masharti ya kurithi, nguzo za kurithi, asbab za kurithi na mawani'ul irthi, yani vizuizi ambavyo mtu akionavyo hatostahiki kurithi. Baada ya kueleza hayo yote, sasa tunaingia kuwaeleza wanaostahiki kurithi. Walwarithuna min arrijali 10 asma'uhum ma'rufatun mushtahira, alibnu wabnu libni mahma nazala, walabu waljaddu lahu wa in ala, wal akhu min ayi aljihati kana qad anzala Allahu bihi alqur'ana. Wanazuoni wanatueleza hivyo kwamba wenye kustahiki kurithi kwa upande wa wanamume wako 10 na wenye kurithi kwa upande wa wanawake wako 7. Hao ndio tutakaojifundisha hivi leo. Warathatul ladhina yastahiquna tarikatal mayyiti, warithini ambao wanayo haki ya kupata alichokiacha marehemu. Sasa mali hizi tutaziacha warithi, watakaorithi wengine watakwenda kujenga heshima ba. Sasa katika mambo ya kheri, Muislamu jitolee kusimamia misikiti, kusimamia madaris, kusimamia yatima, kusimamia wajane, jitolee katika mambo ya kheri. Hapa tunazungumza wanaostahiki kurithi mali iliyoachwa na marehemu. Marehemu ni wewe au mimi, saa yoyote sisi ni marehemu, tutaondoka. Mali yako hiyo ndo tunaizungumza hapa. Ukiondoka, kina nani wataostahiki kuirithi? Waislamu tupo au? Haya. Alwarithuna bisababi nikahi, wanaostahiki kurithi kwa sababu ya ndoa. Zaujatul maita ni mume wa marehemu, marehemu mwenyewe hapo atakuwa ni mke, au zaujatul maiti, au ni mke wa marehemu, na hapo aliyefariki ni mume. Kwa hivyo mmoja ya wanandoa wanaostahiki kurithi ni mume, naye anastahiki kurithi. Kumrithi nani? Mkewe. Mali alizoziacha mke wake, mume amepewa kibali na sheria na Mwenyezi Mungu, anastahiki kurithi. Kwa hivyo imetokea mke kafariki, ndugu wa mke huyo wasije wakamzuia mume wa marehemu na kumnyima mirathi yake. Hilo ni jambo la haramu na madhambi watakuwa wanapata wataofanya hivyo. Tunaelewana Waislamu eh? Kwa hiyo dada zetu endapo watafariki na walikuwa na waume, tuelewe mali hiyo aliichuma dada mwenyewe au alirithi kwao au alipewa zawadi na mtu, mume hapo anastahiki kurithi. Tunaelewana? Lakini kurithi kumezoeleka ni mume afe mke afanye nini? Hili limezoeleka, kwa hatuna haja ya kulieleza sana, lakini ieleweke na hii upande mwingine kwamba na mume naye anastahiki. Hao wawili ndio upande wa ndoa wanaostahiki kurithi. Ama hawara, na ni jambo la haramu kukaa mtu anakaa kinyumba na mwanamke pasi na kumuoa, ni haramu kabisa kabisa. Kuna watu wanakaa na mwanamke anazaa hata watoto 6 7, mwishoni akhirini ndo anakuja kumuoa. La haula wala quwwata illa billah. Matumizi ni yale yale anaotoa, masuala yanayofanyika ni yale yale, kinachokuzuia kumuoa nini? Walwarithuna bisababi alqaraba, wanaostahiki kurithi kwa sababu ya undugu wako aina nne. Kwanza, furu'ul mayyit, watoto wa marehemu. Watoto wa Wanastahiki kurithi madhali watoto hao wamepatikana katika njia ya sawa na wamekamilisha vigezo ambavyo tumevisema.
Wanastahiki madhali watoto hao wamepatikana katika njia ya sawa na wamekamilisha vigezo ambavyo tumevisema, asbabi wanazo, nguzo za kurithi wamekamilisha, mawani hawajahusika, alafu shurutu wao wamekamilisha.
Asbabi za kurithi wanazo, nguzo za kurithi wamekamilisha, mawani al-irthi hawajahusika, alafu shurutu al-irthi wao wamekamilisha. Vitengo hivyo vikikamilika, watoto hawa wanastahiki kurithi.
Vikikamilika, watoto hawa wanastahili kurithi.
Kuna watoto uwepo wao ni sawa na kutokuwepo.
Kuna watoto uwepo wao ni sawa na mtoto alioritadi
Mfano mtoto alioritadi akiwa yuko pale ni sawa na hayupo,
ni sawa na hayupo,
harithi wala hazui mtu yoyote.
wala hazui mtu yoyote.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Haya.
Haya.
Kwa hiyo furu'ul mayit, watoto wa marehemu ni katika wanaostahiki kurithi kwa sababu ya undugu wa kuzaliwa.
Furu'ul mayit, watoto wa marehemu ni katika wanaostahili kwa sababu ya wa kuzaliwa.
Na hapa tutoe maelezo, baba wadogo au baba wakubwa huwa wakati mwingine kwa tamaa za mali huchukua mali za watoto ambao baba yao ndio kafa, yeye ni kaka yake au ni mdogo wake, anasema hizi mali za kwangu, si za mdogo wangu au za kaka yangu hizi bwana, na watoto wananyimwa.
Na hapa tutoe maelezo, baba wadogo au baba wakubwa huwa wakati tamaa za mali, mali za watoto ambao baba yao ndio kafa, yeye ni kaka yake au mdogo wake, sema hizi mali za kwangu, mdogo wangu au za kaka yangu hizi bwana, na watoto wananyimwa.
Hili ni haramu.
Hili ni haramu.
Kwa hiyo kama kuna masala yametokea kama hivyo,
Kama kuna masala yametokea kama hivyo,
kwa kweli irekebishwe na wenyewe wenye mali hizo wazirejeshe.
kweli wenyewe wenye mali hizo wazirejeshe haki ya watu haujatolewa roho.
Haki ya watu irejeshe kabla haujatolewa roho. Muislamu, haki ya mtu ukiondoka nayo na unadaiwa, wallahi dhima kubwa mbele ya safari yako.
Muislamu, ukiondoka nayo na unadaiwa, wallahi dhima kubwa mbele ya safari yako.
Haya, hapo tutapata katika watoto wa marehemu, wahum alibnu wabnu libni wa in nazala.
Haya, tutapata katika marehemu wahum alibnu wa in nazala, mtoto mwanamume anastahili yoyote awaye ya yua wabnu libni, na mtoto mwanamume anastahili kurithi.
Mtoto mwanamume anastahiki kurithi kumrithi mzazi wake yoyote awaye, iwe baba au mama. Hayua. Wabnu libni, na mtoto wa mtoto mwanamume anastahiki kurithi. Hapa mtoto wa mtoto mwanamume wa marehemu atastahiki kurithi pale baba yake anapokuwa hayupo na marehemu hana mwingine anayerithi, ima ni yeye na shangazi zake.
Hapa mtoto wa mtoto wa marehemu atastahili kurithi pale baba yake anapokuwa hayupo na marehemu hana mwingine anayerithi, ima ni yeye na shangazi zake.
Kama watoto wa marehemu waliosalia ni watoto wanawake, na kuna mtoto wa mtoto mwanamume naye ni mwanamume na anakuja kurithi na shangazi zake.
Kama watoto wa marehemu waliosalia watoto wanawake, na mtoto wa mtoto mwanamume naye na anakuja kurithi, anakuja kurithi na shangazi zake.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Ehe. Na hata kama ni binti vile vile, kama huyo mtoto wa mtoto mwanamume ni mtoto mwanamke, na mtoto wa marehemu ambaye nani mwanamke yuko mmoja, yule binti wa mtoto mwanamume atakuja kustahiki naye kurithi.
Na hata kama ni vile vile, kama huyo mtoto wa mtoto mwanamume mtoto mwanamke, mtoto wa marehemu ambaye nani yuko mmoja, binti wa mwanamume atakuja kustahiki naye kurithi.
Tunaelewana? Lakini wa in nazala, hata kama itateremka namna gani, kwamba huyu ni mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto mwanamume, hivyo imeteremka na hakuna mrithini mwingine, atakwenda kutafuta yule yule aje kurithi hapa, anakuja kukaa nafasi za babu zake.
Tunaelewana? Lakini wa in nazala, hata kama itateremka namna gani, kwamba huyu ni mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto mtoto mwanamume, hivyo imeteremka na hakuna yule yule aje nafasi za babu zake.
Tunaelewana? Lakini ehe.
Tunaelewana? Lakini
Walbintu, na binti wa marehemu ni miongoni mwa wanaostahiki kurithi.
walbintu, na binti wa marehemu ni miongoni mwa wanaostahili kurithi.
Wa bintu libni, na binti wa mtoto mwanamume wa marehemu.
Bintu libni, na binti wa mtoto mwanamume wa marehemu.
Wa in nazala, hata kama itateremka namna gani, lakini akitoka huko ni binti ni mwanamke, akija mpaka kufika hapa anawaleta ni mababa zake, wanaomfikisha kwa huyu marehemu ni mababa zake.
Hata kama itateremka namna gani, lakini akitoka huko binti ni mwanamke, akija mpaka kufika hapa anawaleta ni mababa zake, ni mababa zake.
Huyu kama hakuna warithini atastahiki kurithi, na yeye ni mtoto wa mtoto mwanamume anastahiki kurithi, hazuiliki.
Huyu kama hakuna warithi atastahiki kurithi, na yeye ni mtoto mwanamume anastahiki hazuiliki.
Lakini hawa watoto wa watoto wanamume hawatorithi kama kuna wazazi wao wanamume.
Lakini hawa watoto wa watoto hawatorithi kama wazazi wao wanamume.
Mfano marehemu kaacha mtoto mwanamume mmoja, kaacha na watoto wa watoto wake wanamume.
Mfano marehemu kaacha mtoto mwanamume mmoja, kaacha na watoto wa watoto wake wanamume.
Marehemu kaacha mtoto mwanamume mmoja, alafu kaacha na watoto wa watoto wake wanamume.
Kaacha mtoto mwanamume mmoja, alafu kaacha na watoto wa watoto wake wanamume.
Hawa watoto wa watoto wake wanamume hawatostahiki kurithi kwa sababu kuna mtoto wa marehemu mwanamume ambaye huyu ni asaba, anachukua chote na kumaliza.
Hawa watoto wa watoto wake wanamume hawatostahili kurithi kwa sababu mtoto wa marehemu ambaye ni asaba, anachukua chote na kumaliza.
Umeelewa hapa?
Umeelewa hapo?
Bado kidogo.
Bado kidogo.
Marehemu ndiyo kashaenda,
Marehemu ndio kashaenda,
alioacha walio hai mwanaye mmoja mwanamume,
alioacha walio hai mwanaye mmoja mwanamume,
alioacha walio hai wajukuu zake wa watoto wanamume.
alioacha walio hai wajukuu zake wa watoto wanamume.
Hawa wajukuu hawatorithi madhali hapa kuna mtoto mwanamume wa marehemu.
Hawa wajukuu madhali hapa mwanamume wa marehemu,
Lakini kama kutakuwa na mtoto mwanamke wa marehemu, hawa watoto wa watoto wa wanamume watakuja kurithi.
lakini kama kutakuwa na mtoto mwanamke wa marehemu, hawa watoto wa wanamume watakuja kurithi.
Umeelewa? Picha iko tofauti kidogo.
Umeelewa? Picha iko tofauti kidogo.
Waweza kusema inakuwaje mtoto wa mtoto mwanamume arithi alafu mtoto wa mtoto mwanamke asirithi?
Inakuwaje mwanamume arithi alafu mwanamke asirithi?
Wale watoto wa watu,
Wale watoto wa watu
banuna banu abnaina wa banu banatina banu ajnabi, watoto wetu ni watoto wa watoto wanamume na watoto wetu watoto wanawake ni watoto wa wenzetu.
banuna banu abnaina wa banu banatina ajnabi, watoto wetu ni watoto wa watoto wanamume na watoto wetu watoto wanawake wenzetu.
Umeelewa?
Umeelewa?
Kwa hiyo mtoto wa mtoto wako mwanamume ni mwanao vile vile.
Mwanao vile vile, ikiwa
Ikiwa hakuna mtoto aliyosalia, ndio huyo mjukuu wako wa mtoto mwanamume aliyepatikana ndani ya ndoa,
ndani ya ndoa,
yeye anakaa nafasi ya yule mwanao.
mwanao.
Sawa Sheikh?
Sawa Sheikh?
Haya. Ni kizazi cha marehemu.
Marehemu.
Usulul mayit, katika wazazi wa marehemu wanaostahiki kurithi.
Usulul mayit, marehemu wanaostahiki kurithi, na wapo wanastahiki, kuwatoa.
Wazazi nao wapo wanastahiki kurithi, huwezi kuwatoa. Wahum al-abu, baba wa marehemu anastahiki kurithi.
Wahum al-abu, baba wa marehemu anastahiki kurithi.
Kwa lugha ya kusema mali ya marehemu ibaki na mke wa marehemu na watoto wake ife.
Kwa lugha ya kusema mali ya marehemu na watoto wake ife,
Sawa?
sawa?
Kwa sababu baba wa marehemu anastahiki kurithi na hakuna kumzuia, kwa sababu Qur'an ndio imemwambia anastahiki kurithi.
Baba wa marehemu anastahiki, anastahiki kurithi.
Wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad.
Wali abawaihi kana lahu walad, baba anastahiki marehemu ana mtoto,
Baba anastahiki kurithi moja ya sita ikiwa marehemu ana mtoto. Umeona ametajwa kwenye Qur'an, wewe unamtoaje?
wewe unamtoaje?
Na Qur'an imeeleza.
Qur'ani imeeleza.
Kwa hiyo lugha hiyo ife ya kusema kwamba mali hizi zibaki na mke wa marehemu pamoja na watoto wa marehemu, haiwezi kutangulizwa wakati kuna Qur'an.
Kwa lugha hiyo ife kusema kwamba marehemu na watoto kuna Qur'ani.
Wa abul abi, na baba wa baba wa marehemu, naye ni mmoja katika wanaostahiki kurithi.
Wa abul abi, baba wa marehemu mmoja katika wanaostahiki kurithi.
Baba wa baba wa marehemu, manake huyu ni babu wa
Baba wa marehemu, babu
babu, anamstahiki kurithi, kumrithi mjukuu wake pale mwanawe atapokuwa hayupo.
kwa hayupo.
Yani ni hivi, mathalan ni mimi nimekufa,
Yani ni mathalan, mimi nimekufa,
sawa, nimeacha watoto wangu,
sawa, nimeacha watoto wangu,
alafu mmoja mtoto wangu akafa, baba yangu yu hai, ule alokufa sasa ni mjukuu wake, anastahiki kwenda kurithi, anakaa ile nafasi yangu mimi mwanawe, anasema nyie wanangu, anakwenda anarithi na hakuna mtu yoyote anaweza kumzuia.
mtoto wangu akafa, yangu yu hai, kufa sasa wanangu, yote anaweza kumzuia.
Amepewa kibali hicho na dini ya Kiislamu na sheria ya Kiislamu kwamba babu wa marehemu anastahiki kurithi pale baba wa marehemu atapokuwa hayupo.
Amepewa kwamba babu wa marehemu anastahili pale baba wa marehemu anapokuwa hayupo.
Tupo?
Tupo haya.
Haya. Wa inna ala, hata kama itapanda daraja babu wa babu wa babu wa babu wa marehemu, lakini ni wanamume watupu, atastahiki, atatolewa huko, atakuja kurithi, kumrithi mjukuu wake.
Wa inna ala, babu wa marehemu wanamume watupu, atatolewa huko, atakuja wake.
Haya.
Haya.
Wal ummu, na mama wa marehemu ni mmoja ya wanaostahiki kurithi.
Wal ummu, na mama wa marehemu mmoja ya wanaostahiki kurithi.
Hakuna mtu yoyote anaweza kumzuia mama wa marehemu kuto kurithi ati kwa sababu ulistruggle wewe na mume wako ndo zikapatikana hizo mali.
Yote anaweza kumzuia mama wa marehemu kutokurithi kwa sababu wewe na mume wako kupatikana hizo mali.
Hiyo sio hoja. Huyu mume umempata hivi kashakuwa na akili zake.
Sio hoja. Umempata hivi kuwa na akili zake, anahangaika naye tumboni mwake,
Yuko mtu amehangaika naye miezi 9 tumboni mwake, unaweza kumtoa wewe? Umekuja kumuona sasa hivi unampenda, si mtu mzima huyo alihangaika naye na mikojo na mauchafu kadha wa kadha, leo ukamnyime mirathi.
sasa unampenda mtu mzima mikojo na kadha wa kadha, mnyime mirathi.
Eh? Wallahi dhulma.
Wallahi dhulma.
Na kina mama naridhia haya, wamesema mali tena za watoto na za mke wa marehemu.
Haya watoto mke wa marehemu.
Mke wa marehemu. Haya.
Haya.
Waljaddatani min jihati al-abi wal ummi, na mabibi wawili kwa upande wa baba na upande wa mama wanastahiki kurithi.
Min jihati al-abi wal um, bibi wawili baba na upande wa mama wanastahili.
Yani ni vipi?
Yani ni vipi?
Endapo mama wa marehemu hayupo, aliyopo ni mama wa mama wa marehemu, yani ni bibi mzaa mama yake marehemu, anastahiki kurithi, lakini pale mama wa marehemu anapokuwa hayupo.
Endapo mama wa marehemu hayupo, aliyopo mama wa marehemu, yani ni bibi mama yake marehemu, anapokuwa hayupo, sawa.
Sawa? Lakini na baba anaye mama yake, anapofariki mjukuu wake baba hayupo, na huku aliyefariki ni mjukuu wake wa mtoto mwanamume, huyu bibi huyu mzaa baba wa marehemu naye anastahiki kurithi.
Mama yake baba hayupo, na huku mtoto mwanamume, baba marehemu naye anastahili kurithi, usije ukamnyima.
Usije ukamnyima. Asiwepo tu baba wa marehemu, kwa sababu ndo anakuwa anamzuia, lakini akiwa hayupo yule, anakuja anakwenda kurithi.
Anakuwa anamzuia, hayupo yule kuja anakwenda.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Baada ya mama wa in alata, hata kama itapanda ile daraja yao kwamba mama wa mama wa mama wa mama wa mama wa mama yake mama huko, atakuja kurithi, kumrithi mjukuu wake.
Mama yake mama huko kuja kurithi mjukuu wake.
Wa furuu abawai almayit, na
Abawai almayit, na
watoto wa baba yake marehemu wanastahiki kurithi.
watoto wa baba yake marehemu wanastahiki.
Wahum al-a'mamu al-ashiqa'u, nao ni maami wanaoshirikiana na marehemu baba mmoja mama mmoja, wanaoshirikiana na baba yake marehemu baba mmoja mama mmoja, au li abi, au wanaoshirikiana na baba yake marehemu kwa baba.
Al-ashiqa, nao ni maami mmoja mama mmoja, baba mmoja au li abi, marehemu kwa baba.
Wa abnauhum, na watoto wao wanamume watastahiki kurithi, lakini madada zao wote hawa wastahiki kurithi.
Wa abnau, wao wanamume watastahiki, wao wote hawa wastahiki kurithi.
Wa abnauhum, na watoto wao wanamume wa hawa maami nao wanakuja, lakini madada zao hawaruhusiwi.
Wa abnau, wa hawa maami dada zao harusi.
Wa in nazalu, hata kama itateremka namna gani.
Hata kama itateremka na wa amamu wa abil mayyit, baba wa marehemu naye
Wa amamu wa abil mayit, na maami wa baba, maami wa baba wa marehemu. Baba marehemu naye anao maami wake, na hao nao wanastahiki kurithi.
na hao nao wanastahili.
Walwarithuna bisababi alwala, na wanaokustahiki kurithi kwa sababu ya wala ni kitu ambacho hivi sasa hakipo.
Walwarithuna bisababi alwala, na wanaostahili ya wala hivi sasa hakipo.
Almu'tiqu dhakaran kana au untha, ni yule mwacha huri awe mwanamume au mwanamke, na wale ambao watakuwa ni maasaba wake, yani kwamba kama ni baba yake au kaka yake, na hao wanastahiki kumrithi.
Kana mwanamume au mwanamke, na wale ambao na hao wanastahili.
Ni jambo ambalo hivi sasa hivi utendaji wake haupo kwa sababu ya huo utumwa haupo.
Jambo ambalo hivi sasa hivi utendaji wake haupo haupo.
Ama aqaribul mayit ghairu haulai, ama ndugu wa marehemu wengine wasiokuwa hawa, hawa watazingatiwa famin dhawil arhami, hao ni katika dhawil arhami kabnil binti, mfano kama mtoto mwanamume lakini anafikishwa kwa marehemu na binti wa marehemu, huyo hastahiki kurithi.
Ama aqaribu ghairu haulai, ndugu wa marehemu wengine wasiokuwa hawa, hawa watazingatiwa dhawil arham, hao ni katika dhawil arhami kabni binti, mfano kama mtoto mwanamume lakini kwa marehemu binti wa marehemu, huyo hastahiki kurithi.
Yani mko nyinyi hapo wajukuu wa mtoto mwanamume na wajukuu wa mtoto mwanamke, warithini ni wajukuu wa mtoto mwanamume lakini sio wa mtoto mwanamke.
Yani kwa nyinyi hapo wajukuu wa mtoto mwanamume wa mtoto mwanamke, warithini ni wajukuu wa mtoto mwanamume, lakini sio wa mtoto mwanamke.
Umeelewa?
Umeelewa?
Bado anarudishia pale pale hao wajukuu, huyu ni baba yao, ingawa ni babu na saba yao ndo baba tu, lakini hawa wana kwao.
Bado pale pale hao baba yao, ingawa ni baba yao ndo baba tu, lakini hawa wana kwao.
Tunaelewana Waislamu eh?
Umeelewana Waislamu eh?
Haya.
Haya,
Wa binti binti, na binti aliyezaliwa na mtoto wa marehemu ambaye ni mwanamke, naye si katika warithini.
wa binti binti, na binti aliyezaliwa na mtoto wa marehemu ambaye ni mwanamke, si katika warithini.
Wa abil ummi, na baba wa mama wa marehemu, naye si katika warithini, au ni katika dhawil arham.
Wa abil ummi, mama wa marehemu, si katika dhawil arham.
Mpaka ifike warithini wote wale tuliowataja mwanzo hawapo, hawa ndio watakuja kukaa kwenye nafasi za hao wanaofikisha pale.
Wote wale hawapo, hao ndio nafasi za hao wanaofikisha.
Mfano, kafa mtu kaacha babu mzaa mama yake, hakuna mrithini yoyote yule babu atakuja kukaa kwenye nafasi ya binti yake, atakuwa anahesabiwa kama binti mama yake marehemu, atapewa kile kilichokuwa astahiki mama wa marehemu, amekaa kwenye nafasi ikiwa hakuna warithini kabisa.
Mfano, kama kaacha babu za mama yake, yoyote yule babu atakuja kukaa nafasi ya binti yake, anahesabiwa kama binti mama yake atapewa kile kilichokuwa astahili mama wa marehemu, amekaa kwenye, ikiwa hakuna warithini kabisa.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Haya.
Haya,
Ehe. Wa binti al-akhi, binti wa kaka,
wa binti al-akhi, binti wa kaka,
wa binti al-ukhti, mtoto mwanamume na mtoto mwanamke wa dada, wote hawastahiki kurithi.
wa binti al-ukhti, mwanamume mke wa dada, wote hawastahiki kurithi.
Wala ammi li ummi, na ammi mnaoshirikiana na baba yako kupitia mama haruhusi kurithi.
Wala ammi li ummi, na ammi na baba yako pia mama haruhusi kurithi.
Wa bintul ammi, wa binti al-ammi, na binti wa ammi haruhusiwi.
Wa binti al-ammi, wa binti al-ammi, binti wa ammi, wala amma, shangazi pia, wale walikuwa wanauliza hao.
Wala amma, shangazi pia, wale walikuwa wanauliza hao. Wal khal, mjomba, wal khala, mama mdogo au mkubwa, haruhusi kurithi.
Wal khal, wal khala, mama mdogo mkubwa haruhusi kurithi.
Ghairu haulai wa ghairu haulai fala miratha lahum, na wengine wasiokuwa hao hawana mirathi.
Ghairu haulai wa ghairu haulai fala miratha lahum, na hawana mirathi.
Illa idha fuqida al-aqarib, isipokuwa watapokosekana wale ndugu wa karibu tulioorodhesha, alwarithuna almadhkuruna jami'an, au wanaostahiki kurithi wote tuliowaeleza wakiwa hawa hawapo.
Illa idha aqarib, isipokuwa watapokosekana wale ndugu wa karibu tulioorodhesha, alwarithuna almadhkuruna jami'an, au wanaostahili wote tuliowaeleza hawa hawapo.
Sasa hapo tutakwenda kuwarithisha katika mirathi yao inaitwa tanzili.
Sasa hapo tutakwenda kuwarithisha mirathi yao inaitwa tanzili, kila mmoja nafasi ya kufikisha pale.
Watakwenda kupata, kila mmoja atakwenda kukaa kwenye nafasi anamfikisha pale. Tunaelewana?
Unaelewana?
Kama ni mjomba ndio aliokufa, mtoto wa dada atakaa kwenye nafasi ya dada wa marehemu ndio apate ile haki ya kurithi kule kwenye tanzili, ikiwa warithini wote hawapo.
Kama ni mjomba ndio aliokufa, mtoto wa dada atakaa kwenye nafasi ya dada wa marehemu, ile haki ya kurithi ikiwa warithini wote wapo.
Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil.
Ala wa alam, sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sallam.